Siku ukiondoka duniani utakumbukwa kwa kipi? Utaacha pengo au utaacha skendo? Utaacha stori au utaacha historia? Mwandishi wa makala hii anaitwa Eric Thomas. Unaweza ukampata kwa nambari za simu 0764 031469. Mimi naitwa Tausi Khalifa, karibu. Maisha ni fumbo, tena fumbo kubwa sana. Kama maisha yangekuwa ni mitihani kama tuifanyayo shuleni, basi niamini mimi wengi tungefaulu. Bahati mbaya katika maisha kila binadamu hupewa mitihani ya aina yake. Mitihani yenye maswali mengi magumu kwa mepesi, ambayo kila mwanadamu anatakiwa kuyajibu bila kugezea kwa mwenzake. Mitihani yangu mimi ya maisha ni tofauti na mitihani yako, na hata majawabu ya mitihani ya maisha yangu hayawezi kuwa sawa na majawabu ya mitihani ya maisha yako. Ninavyoishi mimi sivyo anavyoishi yule, na unavyoishi wewe ni tofauti sana na ninavyoishi mimi. Mwenyezi Mungu alituumba binadamu kwa malengo maalumu na akatupatia utashi mkubwa wa akili na uwezo wa kuvitawala vyote vilivyomo ardhini na nchi kavu. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu aliletwa duniani kufanya shughuli fulani. Hakuna mwanadamu aliyeletwa duniani kwa bahati mbaya. Hata mtoto aliyezaliwa na kufariki masaa machache tu baada ya kuzaliwa, kuna jambo fulani tayari amelikamilisha ndani ya masaa hayo machache ya uhai wake. Kwa uumbaji wa Mungu, binadamu wote ni sawa, lakini ukweli ni kwamba chini ya jua binadamu wote sio sawa. Jambo kubwa linaloleta utofauti miongoni mwa watu duniani ni pale ambapo binadamu wachache wanafanikiwa kutimiza mipango ya kazi ambayo Mungu amewaleta duniani kuifanya, huku binadamu wengine wakishindwa. Ni binadamu wachache sana wanaoondoka duniani na kuacha pengo au alama isiyofutika. Binadamu wengi huondoka duniani na kuacha skendo ama bila kuacha chochote ambacho kitafanya dunia imkumbuke. Hakuna chochote wanachoacha nyuma yao. Kuna binadamu wanaondoka wanaacha historia na wengine wanaondoka wanaacha stori. Jiulize, siku ukiondoka wewe, utaacha kipi kati ya hayo mawili? Je, utaacha stori au utaacha historia? Je, utaacha pengo ama utaacha skendo? Au ndo hutaacha lolote kati ya hayo? Yaani ukishafukiwa futi 6 chini ya ardhi ndiyo habari yako imekwisha hapo. Ha, jamani. Kuna binadamu wamepita katika uso wa dunia na kuacha historia ambazo hazitafutika kamwe. Binadamu hawa walielekeza vyema mipango kazi ya Mwenyezi Mungu ambayo aliwatuma kuifanya duniani. Mwanamuziki nguli wa muziki wa rap kutoka Marekani, Parrish Lesane Crooks, maarufu kama Tupac Shakur, aliishi miaka 25 pekee, akizaliwa mwaka 1971 na kufariki mwaka 1996. Lakini katika historia aliyoacha ndani ya miaka yake michache sana ya uhai ni kubwa kuliko binadamu wengi walioishi kwa miaka zaidi ya 100. Unajua, katika maisha kuna tofauti kubwa kati ya binadamu wanaoishi miaka mingi na binadamu wanaoishi miaka michache. Kuna binadamu wanaondoka duniani baada ya kuishi miaka 80 na hakuna cha maana ambacho kinakumbukwa kutoka kwao. Na kuna binadamu wanaondoka duniani baada ya miaka 20 tu ya uhai na hakuna alama yoyote walioacha pia. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hakuna tofauti yoyote kati ya binadamu aliondoka duniani akiwa na miaka 80 na aliyeondoka akiwa na miaka 20 tu. Tofauti ni kwamba wote wawili wameondoka akiwa na umri sawa. Mmoja ameondoka duniani akiwa na umri wa miaka 20, lakini ilibidi asubiri miaka 60 zaidi. Na mmoja aliondoka alipotimiza tu miaka yake 20 ya kuishi. Tofauti kati ya binadamu mmoja na mwingine haiangaliwi katika urefu wa maisha wanaoishi duniani, bali inaangaliwa katika alama ambayo ameacha katika uso wa dunia. Mzazi mwenye familia bora, imara, yenye umoja, furaha na upendo. Bila shaka akiondoka duniani ataacha pengo kubwa katika familia yake. Ataliliwa na mkewe, ataliliwa na watoto wake, ataliliwa na ndugu na jamaa kwa kipindi kirefu sana. Ataacha kilio na simanzi kubwa kwa watu wake wa karibu, hata kama ameondoka duniani baada ya kuishi miaka 30 tu. Lakini mzazi ambaye ameshindwa kuangalia familia yake, kila mtoto na mama yake, ameoa na kuacha zaidi ya wanawake watano, akiwa na watoto nje ya ndoa kwa vimada kibao yani. Siku akiondoka huyu, ataacha skendo na stori kubwa mtaani. Kuna familia watoto wanazaliwa, wanakuwa mpaka wanaanza kujitegemea familia zao bila kujuana. Unakuta mtoto ana miaka 30 na mwingine ana miaka 40, wanakuja kufahamiana siku ya msiba wa baba yao, wote wakiwa na watoto ambao nao hawajuani. Kikao cha familia kinapoketi baada ya msiba, unakuta watu wengi ndani ya familia hawajuani. Yaani kikao cha familia kinakuwa kama orientation course ya chuo. Kila sura ni ngeni kwao. Ukiangalia huku humjui, ukiangalia kule humjui. Badala ya kuanza kikao linaanza zoezi la kutambulishana na kuhangaika kukariri majina ya watu. Siku ya kutawanyika mnaanza kuomba namba za simu kama mmezaliwa kwa tofauti, kumbe ni watoto wa baba mmoja. Do, hatari sana. Mpaka leo hii katika historia ya taifa letu tunawakumbuka kina Kinjekitile Ngwale, Chifu Mkwawa, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Siti binti Saad na kina Bibi Titi, kwa sababu kipindi chao cha uhai walijitahidi kutengeneza kumbukumbu ambazo zitaishi vizazi hadi vizazi. Hakuna kijana wa kizazi cha sasa ambaye hajawahi kulisikia jina la Bibi Titi ama Kinjekitile Ngwale au Mwalimu Nyerere, pamoja na kwamba kulikuwepo na wazee wengine wengi sana ambao hawakuandaa mazingira ya majina yao kuendelea kukumbukwa na vizazi vijavyo. Kijana wa kizazi hiki ukimwambia unatakiwa kupambana ili kuikomboa Afrika kwa jasho na damu, hata ikibidi kulipia gharama kubwa ya uhai, atakwambia hiyo kazi haiwezi. Ni bora aishi miaka 70 aondoke bila kuacha alama yoyote kuliko aondoke duniani akiwa na miaka 30 na kuacha alama ambayo itafanya jina lake likumbukwe vizazi kwa vizazi. Kuna wakati kuthamini sana uhai na kutawaliwa na hofu ya kifo kunafanya binadamu wengi kushindwa kufanya mambo makubwa duniani. Asilimia kubwa ya watu walioacha historia kubwa duniani ni wale waliokubali kuweka uhai wao rehani ili wafikie malengo yao. The Wright Brothers, Orville and Wilbur, ambao wanaaminika kuwa binadamu wa kwanza kubuni ndege, waliokubali kuweka roho zao rehani ili kufikia malengo yao, na hata walipopata ajali mbaya wakati wa majaribio ya gunduzi lao, bado hawakukata tamaa, wakaendelea kupambana na uvumbuzi wao mkubwa kabisa ambao umewafanya majina yao kukumbukwa na kuimbwa duniani kote. Founding Fathers wa mataifa ya Afrika, vijana wasomi na machachari kweli kweli wa miaka 1940 na 50, kina Julius Kambarage Nyerere, Mandela, Kwame Nkrumah na wenzao waliweka roho zao rehani ili kupigania ukombozi wa nchi zao la bara lao la Afrika. Hawakuogopa kufa wangali vijana, waliamini waliletwa duniani kuacha historia kubwa, hata kama wangeishi miaka michache, kuliko kuishi miaka 100 ya kitumwa na kuondoka bila kukumbukwa kwa lolote. Malcolm X, Martin Luther King Jr. na Tom Mboya waliishi duniani kwa muda mfupi sana, wakiondoka kabla hawajatimiza miaka 40. Lakini kwa miaka michache walioishi duniani wamefanya mengi makubwa ambayo hayakufanywa na binadamu wengi walioishi mara mbili au tatu zaidi ya umri wao. Binadamu wengi wa leo wanahofia zaidi uhai wao kuliko kuhofia historia zao. Kuna binadamu wako tayari kufanya jambo lolote hata baya ili tu waendelee kuishi kuliko kufanya mambo mazuri na sahihi hata kama yatapelekea kusitisha uhai wao. Yesu Kristo alikuja duniani kama binadamu wa kawaida miaka 2000 iliyopita. Akaishi muda mfupi sana, akakubali kuweka rehani uhai wake ili kusambaza Ukristo duniani. Alipigwa na kuteswa sana, akafa akiwa bado kijana. Pamoja na kwamba alikuwa na umungu ndani yake, lakini aliishi kama binadamu wengine na mpaka leo amebaki kukumbukwa katika historia. Tujiulize, siku tukiondoka duniani tutakumbukwa kwa kipi? Na je, tutaacha alama isiyofutika au tutaacha skendo? Je, tutaacha historia au tutaacha stori? Ama hatutaacha chochote kati ya hivyo? Naitwa Tausi Khalifa. Mwandishi wa makala hii anaitwa Eric Thomas. Unaweza ukampata kwa nambari za simu 0764 03 14 69. Usikose kuniandikia maoni yako hapo chini mtazamaji. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.
Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Padre Pio kilichopo manispaa ya Temeke, Dar es Salaam kinatangaza nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2021-2022 kwa kozi za Clinical Medicine, Pharmacy na ustawi wa jamii. Kozi ya Pharmacy ngazi ya certificate na diploma unatakiwa kuwa na ufaulu wa kuanzia D4 katika masomo ya kidato cha 4 ikiwemo kemia na biolojia. Kozi ya Clinical Medicine katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4 ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ustawi wa jamii ngazi ya certificate na diploma unatakiwa kuwa na ufaulu kuanzia alama D kwa masomo yoyote manne isipokuwa somo la dini. Nafasi kwa wanaotaka ku upgrade level 5 na 6 pia zipo. Wanafunzi watatu watakaofanya vizuri katika masomo watapewa tablets mpya kabisa. Wanafunzi wote wa level 6 na upgrading level 6 watapewa tablets mpya kwa ajili ya kujisomea. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma za hostel. Ada za Padre Pio ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Tuma maombi yako kupitia www.pcohas.ac.tz au fika chuoni Padre Pio mkabala na hospitali ya Rufaa Temeke. Kwa maelezo zaidi wapigie 0757 74 35 47 au 0717 68 25 86.